Kilichofanyika ndiyo kile kinaitwa muhalila. Kamtafuta rafiki yake, bwana, mimi mwenzio nilipitiwa na nini, tafadhali bwana, na kuomba kamuoe fulani, alafu ukisha kumuoa mahari na kupa, utakaa naye kama wiki moja mbili tatu, alafu umuache nipate mwenyewe kwenda kumuoa. Ikifanyika hivyo na mwanamke akatekeleza, yule mwanamume rafiki yule akatekeleza hivyo, huyu mwanamume wa mwanzo ndoa yake itakuwa haiswihi, itakuwa haramu. Muhalila hiyo itakuwa haramu ndoa ya huyu. Sijui umenifahamu?
Shakufahamu, lakini kwamba hakufanya hivyo, isipokuwa kafanya mwanamke kutaka aolewe na yule mwanamume.
Kama mume hakujua yule wa mwanzo, ikawa kafanya mwenyewe mwanamke kwa mipango yake, kamtafuta mtu huko, lakini inakuwaje mpaka amtafute mtu wakati hawe hana mpango na huyu mume wa mwanzo? Ushafahamu? Alafu Mungu kashamjaalia riziki, alafu atake kuachwa kule ili arudi kutaka kuolewa na huyu kama hakuna mpango. Hapa kidogo tupaangalie sote, tusije tukasema ilikuwa hawakupanga, kumbe huyu alikuwa anafanya vile akiwa na uhakika. Kwa ufupi tuseme ndoa ya muhalila haramu. Huyu anayefanya muhalila anafanya haramu, na hata akiacha yeye huyu mume wa mwanzo bado hajaruhusiwa kumuoa mwanamke huyu. Kuna yule swahaba ambaye mkewe alikosana naye akamwacha talaka tatu. Yule mume hakupanga na yule mke, lakini mke akafanya mipango akenda kuolewa na mume mwingine. Baada ya siku mbili tatu anamwambia, ha, mimi nikikuona babu umejaza, kumbe uko hivyo, mimi hata sijisikii. Akaondoka akaja kwa Bwana Mtume akasema, huyo mume alionioa sasa hivi ya Rasulullah, umefahamu eh? Mtume akasema, unakusudia unataka kurudi kwa mume wa mwanzo? Ndiyo ya Rasulullah. Akamwambia, ho, mpaka akionje kijiasali chako na wewe ukionje kijiasali chake. Hiyo janja janja hiyo. Sasa inaelekea alikuwa anataka kuondoka kabla hajaonja kijiasali. Sasa wakati mwingine ukionja kile kijiasali unaweza ukasema kumbe kule ilikuwa asali feki, hapa ndio hasa ya nyuki, haondoki tena. Ushafahamu? Lakini si rahisi mwanamke ambaye hajawa na uhakika kwamba mimi nikiondoka hapa mume wangu wa mwanzo atanioa, apate mume alafu aseme niache, nataka nirudi kwa mume wangu wa mwanzo. Si rahisi. Tayari mwalimu? Haya, kwa ufupi haikubaliki eh? Naam.
Ndoa ya muhalili hiyo, lakini mwanamume kapewa mahari tayari, aende akaoe. Baada ya kuoa kabadilika nafsi, kakumwacha tena mwanamke.
Huyo atakuwa akafanya vizuri. Ushafahamu? Akitokea mtu akafanya ujinga huo na kupa mahari ukamuoe yule mwanamke, siku akija, bwana we, mboni huu mwezi wa pili na, kuhusu nini? Yule mwanamke mboni umuache? We humuogopi Mungu? Mwambie hivyo, we humuogopi Mungu? Kwa nini unanitaka nimwache mke wangu? Subhanallah, tafadhali na kuomba uondoke. Yaani ukifanya hivyo itakuwa bora, maana utamkomesha. Ndio itaswihi kama wewe umechukua kwa mpango huo kwamba mwache anipe. Ukaenda ukaoa, ndoa yako iko sahihi kwa sababu wewe hujakusudia muhalila. Sikakupa mwenyewe mahari. Haya mwalimu, naona
Shapata chei hiyo.
jua limekwisha insha Allah.